Polisi wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha wametakiwa kuchukua hatua kwa askari polisi wanaovunja sheria za barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kujitokeza na kuweka usawa kwa watumiaji wote wa barabara. Akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Arusha katika hafla ya kukabidhi vyeti kwa makamanda 179 waliohitimu mafunzo ya udereva, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Salvas Makweli amesema baadhi ya askari polisi wamekuwa wakivunja sheria za barabarani kibabe, jambo linalohatarisha usalama kwa watumiaji wengine wa barabara.
Niwatake wahitimu huko mnakokwenda, mtaendesha vyombo vya moto. Nikutakieni sana muweze kuzingatia sheria, mzingatie sheria, manake wengi mkishavaa haya manguo hamtaki kufuata sheria. Wakati hapo mjue kwamba sheria ni msumeno, si ndio? Unapofika katika point fulani, alama fulani inakutaka kusimama, basi simama. Inakutaka ku slow down, basi slow down. Inakwambia hapa mwendo hapa ni mwendo 50 kwa saa, basi fata ile sheria. Fata vile vibao ambavyo wewe vinakuelekeza. Msitumie ubabe, sawa? Kutumia ubabe tutawakamata. RTO kama watu wataendesha kwa kutumia ubabe, kamata, weka lock up, sawa?
Aidha, mkuu wa chuo cha ufundi Arusha, Arusha Technical College, ambao ndio wawezeshaji wa mafunzo haya, anaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kutoa mafunzo kwa makamanda hao ili kuwajengea uwezo na kufikia lengo la serikali la kupunguza ajali za barabarani.
Ukiangalia kwa ujumla ajali Tanzania zilivyo ni karibia 76% kutokana na takwimu zinasema kwamba inasababishwa na madereva kutokuwa na elimu sahihi ya utumiaji vyombo vya barabarani. Tunaamini kwamba kwa kuendelea kutoa mafunzo haya itaweza kusaidia sana kupunguza ajali za barabarani na pengine hata jeshi letu la polisi liweze kufanya kazi nyingine kubwa la ustawi wa nchi yetu kuliko kukaa usiku mzima wanahangaika pale ambapo tunapokosea katika kutumia matumizi ya usalama, matumizi bora ya barabara zetu.
Kwa upande wa msimamizi wa mafunzo katika chuo hicho, anasema maafande hao wamefanya mitihani pamoja na majaribio mbalimbali yaliyofanya kufuzu mafunzo hayo.
Jumla ya waliosoma kwenye mafunzo haya ni 179, ambapo katika hao wako madereva wa awali ni takribani 110, naitwa basic driving course, lakini pia walikuwepo madereva wa kupandisha madaraja anatoka D kwenda C au kwenda E, naita PSV na HGV. Lakini pia walikuwepo madereva ambao tayari wana leseni ila hawajasoma, wakaona wajiunge na mafunzo hayo kwa ajili ya kulinda leseni zao au kuwa na leseni zinazofanana na mafunzo waliyoyapata. Kwa hiyo madereva hao wote wamehitimu mafunzo yao, wamefanya mitihani ya nadharia, lakini pia wamefanya mitihani ya practical. Matokeo yanaonyesha kwamba wote wamefaulu.
Hata hivyo, wahitimu wa mafunzo hayo wanaeleza kuwa mafunzo hayo yataongeza tija katika kupambana na uhalifu, kwani wataweza kufika katika eneo la tukio kwa haraka na kwa uhakika zaidi.
Mafunzo hayo yalifunguliwa na afande RTO mkoa wa Arusha tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 na kumalizika tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lengo la mafunzo ilikuwa ni kuwajengea askari uwezo wa kuhusiana na vyombo vya moto katika utendaji wao kazi.
Mimi nikiwa kama askari wa kike ambaye nimepitia mafunzo haya ambayo leo hii nimehitimu, haya mafunzo yatanisaidia mimi endapo kutatokea na emergency yoyote pale usafiri unapotakiwa kutumika, nina uwezo wa kutumia gari sasa kwenda kutatua tatizo kwa wakati.
Mimi ni Baraka Ndoto na hii ni Yaliyojiri Online. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare.